Wafanye utaalamu wao, ila wasitupotoshe. Sasa inapofika sehemu ya wataalamu kutupotosha, mambo yanaenda kuharibika. Mimi niombe tu kwenye eneo hili niangalie shilingi 800,000 zilizosemwa. Mimi sijasikia maelezo ya kutosha, na badala yake nasikia mara milioni 2, mara sijui milioni ngapi. Ajikite kwenye hili deni ambalo tuliazimia kwamba lilipwe. Yaani majibu hapa hayatoshi.
Kama iko cheni imeunganishwa ya ulaji wa hizo fedha kuanzia halmashauri, tujue tatizo ni nini. Kwa nini hatua hazichukuliwi dhidi ya huyu mwalimu? Mwalimu amekula fedha ya serikali, kwa nini asikamatwe? Kwa nini asilipe hii fedha? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wataalamu kwenye auditing, kwenye ukaguzi kuna kitu kinaitwa rate of weakness, yani mtaalamu anapoenda kukagua kuna yale mapungufu anayoyabaini, anatakiwa tuandikie hapa au aiandikie ODC, ni kamati ya maendeleo ya kata. Mwenyekiti, mimi hili niseme, tuna bado changamoto, tunao wataalamu lakini nao wakubali kwamba nao ni binadamu, kuna changamoto, watuelewe, tusiwe wakupiga tu kelele hapa. Mwenyekiti, wewe ndio unayesimamia hii halmashauri, tusaidie kwenye hili. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio la kwangu, hii fedha ya mfanyabiashara irejeshwe, airudishe tena kwa muda mfupi ili kuwajengea heshima na kuwahakikishia kwamba serikali hii haiko tayari kuwadhulumu haki yao. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Leo hii tunazungumzia pale shule ya msingi Iliba, mwalimu yule amekula fedha ya mfanyabiashara shilingi 800,000. Kamtapeli kaenda kuchukua vifaa kwa ajili ya kuja kukamilisha chumba choo. Mwalimu yule kala fedha, mradi umekamilika hivi? Mradi haujakamilika na fedha mfanyabiashara amekula. Sasa shida inakuwa nini kwa watumishi? Lakini azimio letu lilikuwa kwamba yule mwalimu arudishe ile shilingi 800,000. Tukamtuma intern auditor kwenda kule kwa ajili ya ukaguzi, lakini majibu anayotoa intern auditor hapa hayatoshi.
Niseme kwamba kwa ujumla majibu yaliyotolewa hayatoshi, kwa sababu hoja ilikuwa ni kueleza tu huyu aliyechukua 800,000 ni hatua gani zimechukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na hoja ya Mheshimiwa Mashimba kwamba huyu aliyechukua 800,000 kama amethibitika kwamba alichukua 800,000, jibu ni fupi, ni kuzirejesha tu, hakuna kitu kingine, ili zifanye kazi yake zilizonani iliyokusudiwa. Lakini kama kuna eneo jingine, Mheshimiwa Mashimba amedokeza kwamba kuna mtumishi mwingine alikopa kwa ajili ya shughuli za serikali na fedha ilikuwepo kwenye eneo hilo. Tukipata taarifa zinazohusiana na watu wa namna hiyo, hatua zitachukuliwa. Hata watu wa utumishi nilishawaeleza, kwa mtu ambaye amehangaika na hela ya serikali, amechukua hela ya serikali, cha kwanza ni hela ya serikali irudi kwanza. Mambo mengine sasa tukisharudisha hela tutaziangalia taratibu za kiutumishi zinakwendaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichukua hili kwa ujumla, huyu aliyechukua 800,000 kwa mfanyabiashara kwa kofia ya utumishi wa umma tutamtaka arejeshe kwanza, mambo mengine tutaendelea naye.
Mimi nafikiri hicho alichokisema mkurugenzi ndicho sahihi ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi, kwamba hoja ni kurejesha na hakuna mambo mengine. Kwa hiyo mkurugenzi, huyu ni mtumishi, ni wa kwako ambaye yupo, kwa hiyo muite. Muite kuanzia kesho, muite, mwambie, mpangie siku, mpe arudishe hiyo nini pesa. Ili sisi tunataka kwenye baraza lijayo mkija hii hoja ipo. Na huyu mtu awe amelipwa nini hela yake, tutoe taarifa ya utekelezaji. Unajua tunaleana sana mwenyekiti, ndio maana yanaenda haya. Hizi pesa hazina usiri wowote. Sijui tunaelewana. Hizi pesa zilizokuja za Mheshimiwa Rais hazina usiri wowote. Kwa hiyo waheshimiwa, kwenye hizi tusikubali, tujue kila kitu. Ukinyimwa tunapeana taarifa mapema ili tuchukue nini hatua. Tusisubiri hela ziliwe afu tuje tuseme kwamba tulisema. Hapo tutakuuliza na wewe umechangia kiasi gani kusababisha matatizo haya. Kila mmoja akasimamie kwa nafasi yake na kila mmoja akatimize wajibu wake. Pesa ile imetolewa ni kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya watu. Usimamizi pale kama zimeingia kwenye akaunti ya shule, manake sio za mkuu wa shule. Sijui tunaelewana. Ni zimepitia kwenye akaunti ya nini? Ya shule, lakini sio za mkuu wa shule. Zile pesa ni kwa ajili ya umma.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.